Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia amen ya majibisho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, inapendeza. Walio na Biblia tufungue kitabu cha Mithali.
Shukia huko sababu tunakuona hata.
Ita napenda nione uzima mzima.
Tunakuona
Nishuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walio na Biblia tufungue kitabu cha Mithali pale tuliposomewa sura ya 14 mstari wa 12. Mithali 14 kwa 12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia hiyo ni njia ya mauti. Amen.
Amen.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia hiyo ni njia ya mauti. Muulize aliye karibu yako, njia unayoiendea inakupeleka wapi? Hamjaulizana? Uliza aliye karibu yako, njia unayoiendea inakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko liko wazi, linauliza swali na linasema, linakazia, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia hiyo ni njia ya mauti. Kuna aina mbili za mauti, kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Kuna watu wanakufa mwili lakini roho zao ziko hai, na kuna watu wako hai lakini roho zao zimekufa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nisaidie kuitika amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutahubiri wote lakini tutapokezana wote. Neno letu ambalo tutazungumza kwa siku ya leo, topic yetu ni ya Kiingereza lakini tutaisema mu Kiswahili pia. Topic yetu inasema make U-turn. Sema make U-turn.
Make a U-turn.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanaotumikisha map ndo wanajua make U-turn ni nini. Tuko sawa? Yaani ikiwa umekosea njia wakati unaweka map, utasikia nakwambia make a U-turn. Amen. Yaani umekosea njia, urudi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Make a U-turn. Njia ambayo uko kwa sasa, mahali unapoelekea, je, iko sahihi? Mape yako inakuonyeshaje? Uko sahihi au uko mrongo wewe? Bwana Yesu atutie nguvu.
Amen.
Safari ya mbinguni, wapendwa na watumishi wa Mungu, haiko all way, iko one way. Amen.
Amen.
Safari ya kwenda mbinguni ni njia ya kwenda tu, haina njia ya kwenda na kurudi, ni njia ya kwenda tu. Kwa hiyo ukikosea, make exit. Take exit. Usiendelee wakati unasikia ya kwamba umekwisha kosea. Wanaotumikisha map, ukikosea exit, dakika zinaongezeka. Tena iko automatic kabisa, zinaongezeka. Kama ungetembea dakika 30 na ukikosea exit, unaona 50. Wewe mwenyewe unasema nitafika lini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndivyo safari ya mbinguni ilivyo. Pale tunapojikwaa katika hali yote ile mbaya, tunaisogeza safari kuwa ngumu kwetu. Vyepesi sana. Angalia mape yako. Je, uko katika njia sahihi Au uko katika wrong way? Na ikiwa uko katika wrong way, make a U-turn. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na uking'ang'ania tu kuendelea na inakwambia wewe take exit urudi, ukiendelea utafika destination ambayo ni tofauti na kule unakoenda. Kwa hiyo safari ya kwenda mbinguni haina njia nyingine tofauti. Ukikosea urudi pale pale ulipokosea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pale pale ulipokosea. Kurudi pale pale ulipokosea ni kujua nimefanya nini ambacho kimenitoa katika line ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapo wengi wanang'ang'ania tu na anajua kwamba yuko murongo wewe. Lakini unaenda wapi? Kuna wimbo hapa ambao ulitaka kuambatana kabisa na somo la leo, ya kwamba vya Mungu mniambie, sijui wimbo. Vya Mungu unataka na kwa hiyo huyu mtu yuko katika njia ipi? Uko katika njia ya upotevuni. Andiko linasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia hiyo ni njia ya mauti. Sasa ikiwa unataka vya Mungu na vya shetani unavitaka, kweli unaelekea wapi? Umepotea. Umepotea. Bado mapema. Neno la Mungu linakutafuta. Neno la Mungu ndiyo dira. Neno la Mungu ndiyo map. Inakuambia kwamba make U-turn. Rudi uanzie pale pale ulipokosea, ili kuonyesha kwamba ulitakiwa kupita hapa. Alafu naipenda sana map. Ukikosea na ukimake U-turn, inakurudisha tena pale pale na kuambia take exit. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu atakuongoza, ndiye kiongozi ambaye anatuongoza sisi kujua njia ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Lakini walio wengi tunapotea. Unajua kinachotupoteza? Yawezekana katika one way ambayo tunaitembelea ni njia ya kwenda tu, wewe hauna mape. Lakini kuna mtu ambaye unamfuata yuko mbele yako ndo ameweka mape. Alafu wewe unaenda unamwangalia tu. Plate number yake ni ina 056. Yeye akienda hivi na wewe unaenda. Akikunja wewe unakunja. Sasa haujui kwamba mwenzako ameshapotea. Unaendelea kumfuata tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakristo wanaokuja kanisani kwa kuangalia wengine, hao wanachoka na kanisa mapema sana. Kwa sababu yule anayemwangalia akikosea, tutaenda kufanya nini kanisani? Na wanaoimba ndo wanafanyaga hivi, na wanaohubiri ndo wanafanyaga hivi. Pole. Safari ya kwenda mbinguni ni yako mwenyewe, haushiriki na mtu mwingine. Iko one way. Mwenendo wa baba yako hautakufikisha mbinguni. Mwenendo wa mama yako hautakufikisha mbinguni. Utafika mbinguni kwa hali yako mwenyewe. Na safari, wewe ndiye nahodha wa safari yako. Tumia mape ya kwako. Usifuate mwingine nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukifuatana nyuma tutapotea wote. Na kuna mape zingine hazina hata network. Unakuta inapotea. Unaangalia, haifanyi kazi. Wakristo wengine wanapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ukiwa unafuata huyu mtu unaangalia hali yake na tabia yake, utapotea. Yawezekana wewe uko na network nzuri katika simu yako. Mape yako inatumika vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni dira yetu. Yuko ndani ya kila mmoja wetu hapa. Yawezekana Roho anakuongoza vizuri kuzidi yule ambaye unatazamia kuongoze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukimwangalia yule unayetazamia kuongoze, labda yeye hana network, inapotea. Au simu yake haijazoea map. Kuna wengine hawajasikia hata habari za Roho Mtakatifu. Tuko pamoja?
Ndio.
Alafu wewe unakuja kanisani kwa sababu huyo ndiye kiongozi, ni muangalie yeye, utapotea.
Kuna watu wako kanisani vya Mungu wanafanya na vya shetani wanafanya nini? Wanavifanya. Sasa ukimwangalia mtu huyo utapotea. Jiangalie wewe. Fanya tathmini ya maisha yako. Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Amen.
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 Ndiye atakaye kushuhudia. Atakuambia kwamba hapa unakosea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilijaribu kufanya kazi ya Uber. Uber ni kampani kubwa ambayo inahusika sana na kusafirisha watu. Sasa yule abiria ndiye ana request mtu wa kuja kumchukua. Anatuma ombi, anaandika pale. Anaandika, wewe ndio unaandika address ya kwako. Niko sehemu fulani na ninaelekea mahali fulani. Ile address inaenda moja kwa moja kwenye ile Uber app. Kwa hiyo yule dereva anaona kwamba simu yake ina ringi. Yeye pale anakubali. Anapokubali, map inaanza kumuongoza. Huyu mtu yuko mahali fulani, inakuonyesha. Wewe unaenda unafuata tu, ukifika pale inakuonyesha unafika. Amen.
Amen.
Na ukifika pale yule mtu anajitokeza. Yule mtu akiingia ndani ya gari, yule mtu anakuwaka na plate number ya kwako na rangi yako ya gari na picha yako na namba yako ya simu. Kwa hiyo anakujua vizuri, unakuja anakujua. Pia anaangalia jinsi unavyokuja, anaona huyu mtu anakosea, anaenda njia ya mbali, amekosea. Ikiwa kuna uwezekano wa kupigia simu, unaenda vibaya, niko mahali hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ukifika kumchukua huyo mtu, wakati unampeleka mahali anakoelekea, yule mtu anatumikisha map ya kwake, ile ile ambayo address amekupatia, na wewe unatumikisha address ile ambayo alikupatia. Ukikosea, yeye anajua huko. Sasa ikiwa unamtembeza vibaya, anaandika. Kuna sehemu pale iko na option ya kutoa sifa za yule dereva, ni dereva mzuri aidha ni dereva mbaya. Katika lugha ya watu wanaotumikisha Uber wanasema wakikuandikia rekodi mbaya inaitwa bad riding. Yaani uko dereva mbaya. Sasa ukiandikiwa hiyo inapunguza percent zako za uaminifu katika ile kampani. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndicho tulivyo sisi wa Kristo. Tunakuwa viongozi na hao ambao tunawaongoza pia wako na dira, wanatuona na tunawaona. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaonana kanisani, tusifichane, tunajuana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa haina mbele na nyuma. Tuko sawa? Tunakubaliana? Kanisa haina mbele. Hivi mkisema hivi, nikiuliza mbele yenu ni wapi? Na mimi mbele yangu ni wapi? Tunaangaliana. Mimi mbele yangu ni kule na ninyi mbele yenu ni huku. Kwa hiyo kanisani tunaangaliana. Ukikosea ninajua huyu amekosea. Amen. Lakini cha msingi ni kuniambia kwamba unapoenda unaenda njia isiyo sahihi. Njia sahihi ni hii. Jina la Bwana libarikiwe. Make your turn. Angalia njia unayoienda ni njia ipi inakuelekeza unakoelekea. Tunaenda mbinguni. Njia ya mbinguni haina njia ya vichorochoro, ni one way, ni njia moja tu ya kwenda. Kwa hiyo ukikosea, take exit and then make your turn. Alafu uanze pale pale ulipokosea ili ufike mahali unapoelekea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuonyane, tushauriane. Wakristo si watu wa kusema sema sana mitaani. Fulani kasema hivi, fulani nikasikia hivi. Hapana. Ukisikia Mkristo mwenzako ana moja mbili tatu isiyoeleweka, ni nafasi ya kumuona, mwambie umekosea njia, njia ni hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni afadhali umuone mtu umuonye kuliko ni mtu akusikie unamsema. Tuko pamoja?
Ndio.
Ni vizuri mtu akosee umuonye kuliko ni mtu akusikie unamsema.
Inaumiza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alafu ukifuatilia hiyo taarifa ndio utasikia fulani ndo aliniambia, na mimi niliambiwa na fulani. Mwisho mtu wa mwisho ambaye alianza taarifa anapotea. Wewe uliambiwa na nani? Na mimi nilisikia. Ulisikia wapi? Unapoona kitu chochote tuelekezane. Safari ya kwenda mbinguni ni one way. Jiangalia, angalia map yako, angalia Roho Mtakatifu anakuambia nini. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13 inasema hivi: lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ndiye anayetuongoza ili atutie katika kweli yote. Kwa hiyo kweli yote iko kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ndiye Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atatuongoza katika kweli yote. Jina la Bwana libarikiwe. Mtafute sana Roho Mtakatifu wa Mungu awe kiongozi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunuo inasema hivi, Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Wote ni wapendao ninawakemea na kuwarudi. Ikiwa unafanya kitu chochote kilicho kinyume na ukisikia mtu anakuja anakuonya, ujue anakupenda. Amen. Lakini walio wengi tunachukia wanaotuonya. Biblia inasema kwamba wote ni wapendao. Kwa hiyo ukisikia Mungu amekutumia mjumbe, ujue kwamba kuna nafasi nzuri ulionayo mbele za Mungu. Mungu anakupenda. Amen. Anawakemea na kuwarudi. Kwa hiyo Mungu hajapenda tuendelee katika njia ya upotevuni. Turudi. Tumeke U-turn. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tunaposoma Yeremia sura ile ya 8 mstari wa 4 inasema, tena utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Je, mtu ataanguka aende zake asirudi tena? Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia anauliza swali, je, watu wataanguka wasisimame tena? Aidha mtu ataendelea kwenda tu asirudi? Bwana Yesu atusaidie sana. Jiangalie. Mungu anasikitika tunapokosea njia. Anapenda tufike tena kwa muda unaotakiwa. Wanaotumikisha map katika safari ya kwenda mahali ambapo hawapafahamu wanakuwa na uhakika wa safari yao, kwa sababu map inakuambia muda ambao utafika mahali unakoelekea. Amen. Ikiwa ni dakika 50 inaandika dakika 50, na saa ambazo utafika inasema kwamba utafika na saa 10 na dakika kadhaa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukikosea dakika zinaongezeka na saa ina. Kwa hiyo mpango wa Mungu kwetu ni baraka ambao ni mfumo umewekwa. Kila tunapokosea kuna kitu tunakisogeza mbele. Kukifikia itakukosti. Amen.
Amen.
Amen. Mungu anauliza tena, utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasisimame tena? Je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Unaelekea wapi mpendwa? Njia unayoiendea ni njia ipi? Nafasi bado ipo, Mungu anakuhitaji. Sema amen.
Amen.
Tumalizie na wokovu namba 205. Nani aliye na wokovu hapo tayari? Tusaidiane. 205. Nataka tuimbe sote wimbo huu tukitafakari njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje? Amen.
Uimbe. Yesu Mwokozi aita kwa pendo, mimi na wewe na wote, na yu tayari kukukaribisha wewe uliye dhambini. Urudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa. Tusimame sote. Urudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa Yesu. Mbona kukawa anapokuita, anakungoja ufike. Kuna nafasi karibu ya Yesu, njia ni wazi kwa wote. Rudi, urudi, rudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa Yesu. Nyakati zetu zapita upesi, hazitarudi kabisa. Njoo kwa Yesu upate amani, leo ungali mzima. Urudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa Yesu. Ona upendo mkubwa wa Yesu unaenea kwa wote, na kwa neema anatukumbuka wewe na mimi na wote. Rudi, urudi, rudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa Yesu. Urudi, urudi. Jiulize mpendwa, Yesu anataka urudi kwake. Ni nafasi nzuri ya kuomba kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Yesu pale unapokosea ili urudi. Yesu anasema leo urudi kwake. Haleluya. Urudi, urudi, sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja, leo urudi kwa Yesu. Tuombe sote. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu mwaminifu, Mungu ujuaye njia zetu zote. Baba, kama uishivyo na kama ulivyo mtakatifu zaidi, kila mmoja mahali alipo anatakiwa aiangalie njia anayoiendea ikiwa iko sawa machoni pako, asiangalie njia iliyo sawa machoni pake ambayo inamwelekeza katika upotevuni. Baba, tuangalie njia zetu, utusaidie, utuongoze, ili Baba tufike salama mahali tunapoenda, tusipotee njiani, tusipotee Kristo. Njia tunazoziendea zina mapanda njia, tusikosee. Roho Mtakatifu awe dira, Roho Mtakatifu atuongoze, Roho Mtakatifu atuwezeshe. Kila mmoja kwa jinsi anavyoenenda, angalie, ajioji, akunje magoti ya ndani, atubu kwa toba, aombe msamaha kwa Yako Baba wa neema yote, tunahitaji Roho wako kiongozi, tunahitaji Roho wako dira, tunahitaji Roho wako atusaidie, tunahitaji Roho wako atuwezeshe, atutie nguvu, atuongoze, atukirimie neema, atujali, atufanyikishe, tumalize safari yetu kwa usalama. Tazama, shetani yuko pale, anapoteza network, wengine wamepotea njia, wengine hawajui waende wapi, wamesimama tu barabarani, wametangatanga, wamoja wamekaa manyumbani kwao, wana sababu nyingi ambazo zimewaweka manyumbani. Kristo wa neema yote, utusaidie, uwezeshe wana wako wa kike na wa kiume. Tunaomba ufungulivu Baba, watu wako wafunguliwe, utuonyeshe njia iliyo sahihi. Safari ya kwenda mbinguni Yesu ni one way, kila mmoja katika njia anayoiendea, hakuna atakiwa kufuata mwingine, kila mmoja kufuata Yesu. Wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wewe ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna fika kwa Baba asipopita kwako. Tunakualika Kristo, tunakualika Mfalme, tunakualika Mwokozi, ukaonekane katikati yetu. Tunakiri ya kwamba sote ni wakosaji, tumekosea njia, tumepotea. Uturudishe kwako Yesu. Tumekubali kurudi mbele za uso wako. Wote kanisa nzima tunahitaji utuongoze. Wapo watu wamekosesha wenzao njia, wapo watu wamerudisha wenzao nyuma, wapo watu wamekwaza wengine. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu atakase hizo hali zote, hizo pepo zote zikashindwe, zikakome. Acha Roho Mtakatifu asimame kuongoza kanisa lako. Acha Roho Mtakatifu atuongoze ili tufike mahali tunapoelekea. Kristo, tukitazamana na kuangaliana tutapotea wote, lakini tukikutazama wewe ukiwa kiongozi wetu tutafika mahali tunapotaka sisi tufike. Njoo utuongoze, ongoza kanisa lako. Wewe ndio uliyekufa kwa ajili ya kanisa, ulinunua kanisa kwa thamani kuu ya damu yako Kristo. Umepata mateso mengi ili uweze kutupatanisha sisi na Mungu Baba. Njoo uonekane Kristo. Shetani amesimama, shetani amejiinua kwa ajili ya kupoteza wana wako katika njia. Baba, tunakemea hiyo roho. Roho Mtakatifu atuongoze, Roho Mtakatifu atutie nguvu, Roho Mtakatifu atuwezeshe. Neema yako Bwana na upendo wako upitayo akili na fahamu zetu, utuhifadhi nafsi na miili yetu kwa Kristo Bwana wetu. Tunaomba kwa imani, amen. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hilo ndilo neno la Bwana.